Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa taifa hili juu ya dhana pana ya uzalendo. Katika kipindi hiki pia tunaangalia maadili, lakini vile vile ulinzi wa rasilimali za taifa, lakini pia tunadurusu falsafa ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Kipindi chako siku ya leo kinaruka moja kwa moja kutoka katika manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora. Kwa kifupi, mkoa wa Tabora ni moja kati ya majimbo ya mwanzoni kabisa katika serikali ya kikoloni ya Tanganyika au Tanzania bara. Majimbo yalikuwa takribani 8. Moja kati ya majimbo hayo ilikuwa ni jimbo la Magharibi ambalo makao makuu yake yalikuwa Tabora. Lakini Tabora pia ina historia ya kuwa ndipo mkoa ambapo njia kuu za reli ya kati zilikuwa zinakutana hapa. Ni katika mji wa Tabora ambapo reli ya kuu ya kutoka Dar es Salaam ikifika hapa inagawanyika, moja inakwenda Kigoma na nyingine inakwenda katika jiji la mawe la Mwanza. Lakini kubwa zaidi, mji wa Tabora pia una historia kubwa katika swala zima la kupigania utu wa Mwafrika, utu wa mtu wa Tanzania asilia kabisa, kwa maana kwamba mkoa huu una historia ya kuwa na machifu wawili muhimu kabisa, Mtemi Mirambo pamoja na Mtemi Isike. Hawa walipambana na Waarabu, walipambana na Wajerumani, walipambana na kila aina ya madhila kwa ajili ya kutetea utu wa Mwafrika. Lakini kubwa zaidi, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kijana alikuja kusoma hapa katika Tabora School. Lakini historia tena ikaendelea kusoma katika mji wa Tabora. Bado baada ya kuwa amemaliza masomo yake hapa na kuendelea Makerere, alirudi tena hapa kuja kuwa mwalimu wa St. Mary's. Kwa kifupi, mji wa Tabora ulikuwa ni kama vile makao makuu ya sekta ya elimu Tanzania. Lakini leo hii sasa nataka tuongee na mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Aggrey Mwanri, ambaye kwa hakika toka amepangwa katika mkoa huu amefanya mambo makubwa. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mwanri anakwenda kutuelezea historia fupi ya mkoa wa Tabora, uchumi ukoje, tutakwenda tutadurusu kuhusu maendeleo, lakini pia kuna swala kubwa kabisa na ambalo mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli analipigania, haki ya wamachinga na wafanyabiashara wadogo kufanya kazi zao bila bugdha, bila ya kusumbuliwa na mamlaka. Sana sana ameagiza mamlaka husika katika kila mkoa, kila wilaya, kila jiji na kila halmashauri kuhakikisha kwamba wamachinga wanapewa stahiki yao pasina kunyanyaswa, na hasa hasa kuwatimizia swala zima la kuwapa vitambulisho. Mheshimiwa Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora, habari za leo baba?
Marhaba.
Ndio, shikamoo.
Hujambo?
Salama kabisa. Habari za hapa?
Karibu sana.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Karibu sana.
Watazamaji wa TBC1 watakuwa wamefurahi kukuona mbele ya kituo cha TBC, lakini kubwa zaidi watafurahi zaidi iwapo utakwenda kuwapa taarifa halisi za mkoa wa Tabora, kwa kuwa mkoa wa Tabora una historia kubwa kama ambavyo nimesema. Lakini kubwa zaidi tuangalie hali ya kiuchumi wa mkoa wa Tabora, maendeleo na mambo kadha wa kadha wanataka kuyafahamu. Kwa kuanza moja kwa moja, tuanze na swala la kwanza. Nini ambacho unaweza ukaelezea watazamaji wa TBC1 hususan wazalendo wa Tanzania hii juu ya uchumi na historia fupi ya mkoa wa Tabora?
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu niwakaribishe katika mkoa wetu wa Tabora. TBC ni shirika ambalo tunajivunia sana, limetusaidia mambo mengi kufanya dunia, Tanzania na Afrika kwa ujumla ijue ni mambo gani ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa hilo na karibuni sana, mjisikie kwamba mko nyumbani. Bahati nzuri nilipokuwa nakusikiliza wakati unajaribu kuweka hili jambo tujue kwamba nini kinachosemwa, nilikusikia ukigusia historia ya mkoa huu. Sisi hapa tuna kilomita za mraba zipatazo 75,000 na tuna watu wapatao 2,700,000 na tunakuwa kwa asilimia 2.9, na tunafanya mambo yetu hapa, hasa hasa tunayofanya ni mambo ya kilimo, ufugaji na biashara na vitu vingine. Kama unavyofahamu, tunazo halmashauri 8 na tunazo wilaya 7. Na ukiangalia uchumi wetu unafanya vizuri zaidi katika kilimo na katika mifugo. Kwenye mifugo kwa upande wa Igunga na Nzega tunafanya vizuri sana, lakini ni mkoa ambao unashughulika na mifugo. Tunao mifugo inayolingana na watu. Idadi yetu sisi 2,700,000 na ng'ombe nao 2,700,000. Ni kitu cha ajabu kidogo. Nilikuwa nashangaa kwamba ilikuwa kwaje. Lakini kwanza kabisa ile background ambayo umeizungumzia ambayo ni muhimu sana katika kuona umbile na sura halisi ya mkoa wetu wa Tabora. Hapa pamekuwa na historia yake. Pamewahi kuwa makao makuu wakati wa serikali ya Ujerumani. Walipokuwa hapa pamekuwa makao makuu na shughuli zote za kiserikali zimekuwa zikifanyikia hapa.
Lakini haikuishia hapo tu, mawataja wakina baba wa taifa walisoma hapa, harakati za kudai uhuru zilianzia hapa. Kura tatu zilizopigwa kwa ajili ya mzungu, kwa ajili ya Muhindi, kwa maana Masia na kwa ajili ya Mwafrika zilipigwa hapa. Na wakati wanachagua hapa baraza lile linaloingia katika lejiko walipatikania hapa. Kwa harakati za kudai uhuru kwa nyimbo kama zile za oo tano yajenga nchi, zile nyimbo walikuwa wanaimba warugaruga, wawataja akina Mrapa hapa na kina Isike na nini. Kwa hiyo nyimbo zile zikachukuliwa akazitohoa Mwalimu, zikaenda sasa katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, zikaimba. Ndio unakuta wimbo huu ndio uimba hapa, ukachukuliwa pale, umetoka hapa. Msamiati Ikulu ni wa kwetu sisi Wanyamwezi. Kwa hiyo sisi ndiyo mmechukua tu lile mnataja sasa hivi mnazungumza Malawi, Kenya wanasema Ikulu, lakini Ikulu hasa jina lenyewe linatokana na sisi hapa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mambo mengi yalifanyika hapa na harakati za kudai uhuru zilianzia hapa, na bahati nzuri sasa kama ulivyoeleza Mwalimu alisoma hapa na viongozi wengi wa kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais huyu mstaafu wakati ule Mzee Warioba na viongozi wengine wakina Profesa Joyce Ndalichako wamesoma hapa, Spika wa Bunge marehemu wamesoma hapa, wakina Profesa Juma Kapuya wote wamesoma katika mkoa huu na wengine wengi. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni kitalu pia cha kuzalisha viongozi wa nchi. Yaani hiyo ni jambo ambalo kabisa tunalijua kwamba liko kwa upande wetu, na hiyo ndio brand ya kwetu sisi, kwamba unapozungumza habari ya historia ya Tanganyika na baadaye Tanzania, hutaacha kuhusianisha historia hiyo na mkoa huu wa Tabora. Nitaka tu nikupe, lakini nimeona pia na wewe unaelekea unaifahamu na umesoma, kwa hiyo niseme hivi. Lakini sasa tunachozungumza hapa, tunazungumza habari ya watu. Kwa kweli watu walioko wa Tanzania walioko katika mkoa huu ni basically ni Wanyamwezi, Wasukuma, Wanyaturu, Wanyiramba, Waha na makabila mbalimbali, kwa sababu kina Meku wote wako humu, na kwa sababu nchi yetu sisi unajua tunaishi kama wanandugu, kwa hiyo utakuta makabila yote na wale wengine wenye asili za kiasia na nini wote wako hapa na wote tunaheshimiana, tunafanya kazi vizuri, wala hakuna tatizo lolote ambalo tunalipata. Kwa hiyo hao ndio watu, lakini activities zetu kama nilivyoeleza, tunafanya zaidi kwa upande wa kilimo, tunafanya zaidi kwa ajili ya mifugo, lakini pia tuna madini kidogo kule Kitunda na maeneo ya Ulyankulu tunayo, na maeneo mengine ya Nzega kule Isunga Ngwanda, alafu na maeneo mengine ukienda kama kule Igunga nako tuna kidogo tunapata. Huwezi kutulinganisha na wenzetu kama kule Geita, lakini tunapata kidogo, na ndio maana tumefungua na vituo vingine. Lakini kubwa zaidi sasa tunalofanya sisi ni kwamba tunategemea zaidi kilimo, na kilimo kwetu sisi hapa, kilimo ambacho kinatupa sana na ambacho kinachangia sana katika pato la taifa ni kilimo cha tumbaku, na kilimo kingine ambacho tunafanya kazi kubwa ni kilimo cha pamba. Tunataja haya mazao ambayo ni ya biashara. Tumbaku yote inayolimwa nchini hapa, 60% ya tumbaku hiyo inatoka katika mkoa wa Tabora. Unaona eh? Alafu ukiangalia pamba sisi 94% ya pamba yote inalimwa katika mkoa wa Tabora inatoka katika wilaya yetu Igunga. Kwa 6% zilizobakia zinatoka Nzega zote mbili, zinatoka Uyui, unakuja Urambo, unakuja mahali ambapo hatulimi pamba sisi ni Sikonge tu. Lakini maeneo ya Urambo, maeneo ya Kaliua, kote kule tunalima pamba, lakini saizi yenyewe ni hiyo. Tunafanya biashara za aina mbalimbali katika mkoa wetu. Ardhi yetu hii ambayo nimekutajia hapa yenye kilomita za mraba zipatazo 75,000. Ardhi hiyo ukiigawanya vizuri, karibu 50% ya ardhi hiyo. Kwa mfano tunazungumza habari ya kilomita za mraba 75,000. Kilomita za mraba 50,000 ni eneo la hifadhi, na sehemu kubwa iko katika wilaya ya Sikonge na eneo kubwa liko katika eneo la Ulyankulu. Lakini unapoangalia hilo eneo, na wilaya kubwa ni hiyo hiyo ya Sikonge, kwa maana ya eneo lake ni kubwa. Ukiangalia eneo hilo, asilimia, ukichukua kilomita za mraba 20,000, hizo ndizo zinazohusika na mambo ya kilimo na makazi na vitu vingine. Na ukichukua kilomita za mraba zipatazo kama 500, zile sasa ndizo ambazo unaziona zinahusika na mambo ya maeneo ya maji, mabwawa, nini, maeneo oevu. Ukijumlisha yote hiyo unakuta unapata kilomita za mraba zipatazo 75,000 kama nilivyokueleza. Katika eneo la kilimo, yani zile kilomita za mraba zipatazo 20,000 ni 50% tu ya ardhi yote imekuwa inatumika kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna ardhi ambayo haijafanyiwa kazi kabisa, haijatumika, 50% ndio ambayo inaonekana kwamba iko out. Ukienda hata Igunga ambayo nimekutajia hapa, 50% Ya ardhi yote Igunga mpaka sasa hivi hatujailima. Kwa hiyo tunachofanya cha kwanza kabisa ni kuona jinsi ambavyo tunaweza tukatumia ardhi hii. Sisi tunachofanya sasa hivi ni kwamba tunatoka katika ukizalisha, ukichukua mali zote tunazalisha katika mkoa wetu wa Tabora, ukiangalia hesabu zake ni kwamba sisi tunazalisha trilioni 4.4. Yaani ukithamanisha biashara zote, ukichukua ng'ombe, ukichukua mahindi, ukichukua viazi. Mahindi sisi tunalima mahindi sana katika wilaya ya Sikonge, ndio tunaongoza. Inafuatwa na wilaya ya Kaliua, eneo la Ulyankulu kule ndio wanalima vizuri sana mahindi, yanatoka vizuri sana. Lakini chakula sisi tunalima mpunga wilaya zote 7 na halmashauri zote 8. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa tunatamba sana, ukiona unakula wali mara nyingi sana unakuwa unatoka hapa kwetu. Tunafanya vizuri sana, lakini ukienda kwa mfano Kaliua, karanga sisi tunalima kwa wingi, alizeti tunalima kwa wingi, na mazao mengine ya mikunde mikunde yalilimwa katika maeneo haya. Nataka nikupe picha tu, lakini tuna mboga mboga, tuna mihogo, tuna maeneo mbalimbali. Lakini wakati huo huo tuna mazao mengine. Kwa mfano alizeti ni eneo moja ambalo tunalipa nguvu kubwa sana sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa alituhimiza kwamba tulime pia korosho. Kwa hiyo tumeanza kufanya, tumechukua kituo kutoka kule Naliendele tumekileta moja kwa moja kiko Tumbi hapa katika chuo hiki chetu cha kilimo cha Tumbi. Kwa hiyo tumeanza sasa hivi, ukiona mahali embe zinakubali vizuri sana, ni dalili za wazi wazi kwamba ukiweka kitu kinachoitwa korosho utaona inakubali pale. Kwa hiyo tumeingia katika mazao haya. Kwa hiyo mazao ya kimkakati tunao matatu. Tunao sasa tumbaku, tunao pamba na tunayo korosho. Katika pamba ambayo nimezungumzia hapa, mkoa huu unaozungumza nao sasa hivi ndiye mzalishaji mkuu wa mbegu ya pamba Tanzania nzima. Yaani sisi hapa tulipata tani 850 ambazo tulitakiwa tuzalishe tani zipatazo 15,600 na 600 na 700 kwa ajili ya kuweza kupata mbegu kwa ajili ya Tanzania nzima, na kwa sababu wenzetu hawa majirani zetu wamepata mnyauko, kwa kweli sisi tunafanya vizuri sana katika eneo hili la mbegu, na sisi ndio wazalishaji wakubwa wa mbegu. Sasa hivi tunavyozungumza, tunachofanya ni nini? Ni kwamba kwenye kilimo kwa mfano cha pamba, tunajaribu kulima kilimo ambacho ni cha kisasa. Eneo ni kubwa sana, lakini eneo la kwetu bado watu wanalima kwa kutumia jembe la mkono, na walikuwa wanarusha wakati mbegu wanarusha, alafu wanasema tutakutana wakati wa palizi. Kwa hiyo katika ekari moja tulikuwa tunazalisha
Tunakutana wakati wa palizi.
Tunazalisha kama kilo 300 tu za pamba, kitu ambacho ni chini sana. Kwa hiyo tumejiwekea malengo, tumeona kwamba tufike mahali tuzalishe kilimo cha kisasa. Ukiwa na shamba zuri la pamba limelimwa ekari moja, tuchukue hiyo ndio utanielewa vizuri, na ndicho kitu ambacho tumekuwa tunafanya katika mkoa wetu wa Tabora sasa hivi kwa upande wa zao la pamba. Ukiweka mistari vizuri, ukatumia kamba kutoka mstari mpaka mstari unaweka sentimita 90, na kutoka miche miwili unaobakishwa pale mpaka miche mingine sentimita 40. Ukishibisha shamba lako kiasi hicho, una hakika kwamba utakuwa na miche ipatayo 22,000 katika ekari moja, na inaweza ikakupatia wewe katika eka moja hiyo, si tena zile 300 tunazosema zinahama zinakwenda mpaka 1000, na target yetu ni kwenda mpaka kwenye 1200. Ukienda Vietnam, ukienda Misri, ukienda maeneo mengine yote yanayolima haya ambao wamepiga hatua kubwa, katika eka moja ya pamba wanapata kilograms zipatazo 2400. Kwa hiyo bado sisi tuko chini sana. Kwa hiyo tukajiwekea lengo hilo, tukasema kwamba tutalima kilimo cha kisasa, tujaze shamba vizuri. Pale Igunga pale mahindi tunajilimia tu. Sasa na wale watani wangu wa pale wanalima mahindi kule kwa Usame kule. Wakipata wamepata kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini sio maeneo unaweza kuyahesabu kwamba ni eneo ya mahindi. Kwa hiyo tumesema tufanye hilo, lakini sasa hivi tumekwenda kwenye hatua kubwa sana. Tarehe 21, tarehe 22 na tarehe 23 mwezi Novemba mwaka jana tulifanya hapa, kama unakumbuka, jukwaa kubwa na kongamano kubwa linalohusu uwekezaji na masuala ya biashara. Akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Alipokuja hapa tukazungumza sasa kuhusu mafanikio makubwa ambayo yametokea katika mkoa wetu. Kule ndiko tulikozungumzia habari ya kwanza kusema habari ya kilimo cha kutumia sasa matrekta. Kwa tumefanya kama mtuangalia katika vyombo vya habari, mtatuona tumeanza kuzungumza walau tutapata pisi kama 54 kwa ajili ya vyama vya ushirika na tutapata pisi kama 78 kwa ajili ya watu binafsi ambao wataleta mapinduzi ya viwanda. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tuiitikie na kuikubali ile rai ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ambapo wanataka ulitoa taifa kutoka kwenye uchumi wa chini kupeleka katika uchumi wa kati. Sisi tunaheshimu sana maono aliyonao rais wetu. Tukaona jambo hili ni jambo kubwa analolizungumza. Kwa hiyo tumesema sasa, kwanza lazima huwezi kuzungumza habari ya kuleta mapinduzi ya viwanda bila kuleta mapinduzi ya kilimo, kwa sababu kiwanda kwa kweli unapozungumzia ni malighafi. Na ile kilimo kilipoanza kubadilika pale kwetu Igunga pale kwa mfano, moja kwa moja kiwanda ambacho kilikuwa hakifanyi kazi kwa miaka 20 kiko pale Manonga Choma pale, kiwanda kile sasa hivi tunavyozungumza kinafanya kazi. Hatukufanya kampeni kubwa sana kuambia wawekezaji njoni mkawekeza hapa, lakini walipotuona tuko serious katika kilimo cha pamba, na wao wakaanza kuhamisha mashine zilikokuwa huko wakaleta hapa, na leo tunavyozungumza hapa, maono aliyokuwa nayo rais wetu unayoona pale Igunga tayari yameanza kupata shape, na sasa hivi tunavyozungumza hapa tuna kiwanda ambacho miaka 20 iliyopita kilikuwa hakifanyi kazi. Ukiweka mapinduzi ya viwanda katika mkoa wetu hapa, unapata vitu vinne vikubwa. Cha kwanza unapata limbikizo la mtaji. Cha pili unapata science na technology ya kisasa. Cha tatu unapata ajira kwa ajili ya watu wako. Cha nne unafika mahali unapata mapato ya serikali. Sijakupa ile uambukizaji. TANESCO itakwenda kuuza umeme, watu wa TUWASA watakwenda kuuza maji, na mafanikio yanakuwa ni makubwa. Na ndio maana tunasema kwa kweli tunampongeza sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye analipeleka taifa, unaliona kabisa katika direction ambayo unajua kabisa itatuondoa sisi katika matatizo yote. Kwa eneo la kilimo ni eneo ambalo tunalipa msisitizo mkubwa, hasa tukizingatia kwamba sasa hivi tunavyozungumza mkoa wetu wa Tabora unapitika. Nyinyi mlipokuja mkitoka kutoka kule Nzega kwa mfano, una barabara ya lami inakuja mpaka hapa. Zamani haikuwepo. Ukitoka Igunga kuna barabara ya lami inakuja mpaka hapa. Tukitoka hapa tukienda Urambo tuna barabara ya lami. Tukitoka kutoka Urambo ukielekea mpaka kule Kaliua, yuko Samota, yuko barabarani pale anafanya kazi na barabara zinatengenezwa. Ukitoka hapa Tabora ukienda Pangale kilomita 30 kuna mkandarasi yuko ameshamaliza kazi yote na sasa inapitika, yani gari inapita pale. Ukitoka kutoka hapo kuna kilomita 108 kuna kampuni ya Kichina iko barabarani. Na ukitaka tuende mpaka Katavi tuna kilomita nyingine 108 ndani yake ziko za kwetu sisi humu, lakini unakwenda mpaka Katavi una kilomita 365 zote barabara. Unamkuta wakandarasi wako barabarani, unaona vijiko vinakwenda huku, unaona vijiko vinakwenda huku, na kazi kubwa inafanyika. Sisi kaka, hapa tunavyozungumza sasa hivi ndege inayotua hapa inaitwa Bombardier. Unaona uwanja uliongezeka kwa kilomita 1.9 zimeongezeka hapa, ambazo zimetengeneza uwanja wa kisasa. Tukishuka kutoka huko juu kama ni usiku utafikiri huko Toronto, na ndio maana hapa huwa tunapaita Toronto.
Toronto.
Uwanja ule unawaka vizuri na nini unafanya vizuri. Wakati ule tusingeweza kusema maneno ya namna hiyo. Sija kuambia ukienda uwanja ule sasa. Kwa hiyo ndege hapa, wewe ukitaka kuondoka wewe unaniambia tu, mimi nataka kurudi Dar es Salaam, nataka kuenda Dodoma, walau unajua kwamba nikifanya booking kesho asubuhi naondoka, napanda ndege na kwenda zangu. Nakuja hapa, inakuja hiyo Air Tanzania inakuja hapa. Mimi ninavyojua na expansion inayofanyika pale na jengo linalojengwa pale, sitashangaa kusikia kwamba na Dreamliner nayo itakuwa inapita hapa Tabora, alafu ielekee kama ni Kigali, kama ni Bujumbura na maeneo mengine.
Safi kabisa.
Hizo ndizo fursa ambazo zinafunguka. Sijakwambia habari ya maji. Maji yanatoka kutoka ziwa Victoria. Tumepata bilioni 602.5 zinakuja hapa. Hivi unavyozungumza mimi, Igunga itapata maji safi na salama. Hivi tunavyozungumza Nzega itapata maji safi na salama, kwa sababu yanaanzia huko, yanapita Nzega yanakwenda Igunga. Ukitoka hapo Uyui itapata maji safi na salama, na kote kule maji yanakopita kilomita 12 kushoto na kulia, watu wangu wote watapata maji safi na salama. Na maji yametarget kuja mpaka katika manispaa ya Tabora hapa, kila mtaa utakuwa na maji safi na salama. Unaziona solar systems, unaziona zinawaka huku na huku, asubuhi zinazimika, jioni zinawaka. Unakwenda. Kwa hiyo sisi tunachosema sasa hivi ni kuambia wananchi walioko nje ya mkoa wa Tabora, walioko nje kwenye diaspora na wengine warudi nyumbani, kwa sababu mambo yetu ni bamba.
Mambo yamenoga nyumbani.
Maisha mambo yananoga sana nyumbani, kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Safi kabisa mheshimiwa. Safi kabisa. Twende tuangalie kwenye swala la viwanda. Kihistoria mkoa huu ulikuwa na viwanda kadha vya kuchakata Pamba. Kwa mfano umesema kulikuwa na Manonga, lakini vile vile kulikuwa na kiwanda cha nyuzi hapa ambacho kwa hakika ilikuwa ni kiwanda kikubwa sana katika Tanzania ambacho kilikuwa kinatengeneza nyuzi kwa ajili ya matayarisho ya nguo. Nini mwelekeo wa hivi viwanda? Manonga mpaka sasa hivi kimefikia wapi? Lakini pia nyuzi ikoje?
Sasa mimi nataka nieleze viwanda vya kwetu. Hicho cha Manonga nimesema ni kama vile tumeshakifufua tayari. Tulikuwa pia na kiwanda kingine hapa cha maziwa, nacho kinafanya kazi, ingawa capacity yake ni ndogo, kwa watu kama 12 ndio wameajiriwa pale. Lakini wakati huo huo kuna kiwanda hapa ambacho kinajishughulisha na mazao ya mbao na mazao ya misitu. Unaona eh? Wakati ule wao walikuwa wanatumia kwa ajili ya kutengeneza matarumaya na kwa ajili ya kupitishia reli na vitu vingine. Kinazalisha 30%, lakini tumezungumza na management yao, wanataka sasa kubroaden, hasa unaposikia tena kwamba kuna hizi reli zinazokuja mpya, wanaona kwamba watafanya vizuri. Lakini tunavyo pia sasa Tabotex yenyewe. Tabotex nataka niiweke vizuri kwa sababu hili ni jambo tumelizungumza kama serikali na hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja hapa tulimwambia. Tabotex kilikuwa ni kiwanda ambacho kinatoka, ni shirika la umma, kimefanya kazi na nyuzi na nini. Sasa wale wa jamaa mkikaa nao mkizungumza, watakwambia kwamba sisi tulifika mahali tukashindwa kufanya biashara. Ndivyo wanavyoeleza wao, kitu ambacho sisi hatukubaliani nao, hatukubaliani kabisa. Wakasema kwamba tulifika mahali walipoanza kuagiza sasa, kwa sababu ya soko huria, watu wakaagiza nyuzi, kwa sababu hiki ndicho kilikuwa kinalisha Mwatex, Kiltex, Sunguratex, vyote hivi mpaka kule Ubungo, vyote vilikuwa vinalishwa na hiki kiwanda cha hapa. So kazi yake kubwa ni kuzalisha nyuzi. Wakasema wana matatizo ya masoko, tukawaambia sisi tutawatafutia. Mlaji mmoja wa bidhaa zinazotoka pale ni MSD, plasta zile, bandage zile na nini zinatoka pale, na tukapata barua ya kwao, wakajicommit wakasema, nyie mkianza operations sisi tutakuwa tayari kwenda kuchukua mali zenu. Kiwanda kile kinatoa nyuzi na magunia na nini. Tumezungumza na WETCO na kiwanda kile na wale wengine wote na vyama vya msingi wote, tumezungumza na halmashauri zote, wameindicate kwamba wako tayari kuchukua, lakini so far bado tumeona kwamba hatuoni kwamba wenzetu wako serious katika swala hili. Kwa hiyo jambo lile likaenda, tukafanya ziara ilipofanywa hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukamchukua tukampeleka kwenye kile kiwanda, tukaenda pale tukamwonyesha kiwanda, kikaonyesha projections zake na mipango yake. Lakini tunapokwenda kila siku tunasikia masharti yanabadilika leo tu. Mwisho walikuja kuniambia kitu moja cha ajabu sana, na ndicho kilinifanya mimi sasa nifanye uamuzi kwamba sasa nitaishauri serikali kwamba huyu mtu tunamwona kwamba ni mtu tu anayesema tu maneno, lakini tuone hatutendei haki sisi watu wa Tabora. Kwa sababu kiwanda kile ukienda ukiangalia katika sales agreement, kilikuwa ni kiwanda ambacho kilikuwa kinachukuliwa na sekta binafsi kifanye kazi ya kuzalisha yale mambo niliyozungumza, kupata biashara, kufanya shughuli, na wakati huo watu wetu waweze kupata ajira na vitu vingine, na mapato ya serikali yaweze kuongezeka. Safari hii wakaniambia kitu cha ajabu sana, wanasema tuongeze reli iende mpaka pale kiwandani kwao. Sasa wewe fikiria mtu anakueleza habari ya reli hii ambayo ni ngongongo sasa, alafu anakuambia ukaongeze, na kumbe kule Dr. John Pombe Magufuli anakuletea sasa kitu kinachoitwa standard gauge. Ndipo nilipoanza kuona kwamba hapa nimeliwa. Na nimeisema na leo nashukuru umeniuliza hili swali. Already nimeshafanya kazi ya kukusanya data zote, utaratibu wote uliotumika na kila kitu. Nitamwandikia waziri mwenye dhamana wa viwanda na nitakopi nakala za hizo barua kwa viongozi wangu wote wa kitaifa, akiwepo rais wangu, kumshauri kwamba ninavyoona, na hii naisema makusudi kwa sababu nataka wajue, siku ile tulipofanya kongamano hilo lilolisema, walikuja pale ili nisionekane na wateta. Sasa inatosha. Nitakwenda mara ya mwisho na kamati yangu ya ulinzi na usalama pale, kwenda tu kujiridhisha, kwa sababu tumeshachukua data zote na kila kitu na tumeshaanza kudraft. Mimi nitaishauri serikali ichukue kiwanda chake, kwa sababu sioni kwamba katika Tabotex tuna mtu mwekezaji ambaye yuko serious na kazi ile. Kwa kifupi tu ninachosema hapa ni kwamba kiwanda kile kimetuangusha. Ndio niseme kwa sababu nisifiche kabisa, alichofanya pale, ameweka annex nyingine pembeni ambacho ni kiwanda kinachofanana na kile cha Manonga. Of course hata hicho kiwanda ambacho kimetokea kule Manonga kile wanafanya wao wa hawa Tabotex wakishirikiana na Igembensabo ambacho ndicho chama kikuu cha ushirika kule kwa upande wa mkoa huu wa kwetu hapa, lakini sasa wako makao makuu yako kule Bukene. Wale ndio ambao wanaendesha kiwanda kile. Sasa tumefika mahali wakaanzisha sasa jinare nyingine hapa. Jinare ni ile ya kuseparate pamba na mbegu, iko inafanya kazi pale, naiona kabisa. Ukienda unasikia na mashine zinalia na watu wako pale.
Lakini jina kama ishafanya kazi hiyo, anipe mbegu niingiza katika hiyo programu ambayo nazungumza, lakini sitegemee kwamba pamba ile itakuwa inatoka hapa inaondoka inakwenda nchi jirani, au inakwenda Uganda, inakwenda Kenya, au inakwenda kokote, inakwenda Marekani, alafu mimi nikabaki. Mimi sidhani kwamba anachozungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni hicho. Anachozungumza ni kwamba tuzalishe malighafi ambayo itaendesha viwanda vyetu. Kwa hiyo unakwenda pale unakuta mzigo umefungwa pale, mzigo umefungwa pale. Kwa hiyo mimi wanyama wenzangu hapa tubaki ni wakubeba mzigo kichwani. Kichwa kazi yake ni kufikiri bwana, sio kubeba mzigo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hapa kwa kifupi kabisa, mimi nitaishauri serikali kwa sababu ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kusema kwamba hili jambo hatukubali, wala hili jambo hatuoni kwamba linatupa tija yote. Na kwa hiyo wakinisikia hata mtakapopeleka hiki kipindi wajua kwamba mimi ninachotangaza hapa ni ultimatum, kwamba habari hii imekwisha na kwa hiyo sisi tunakwenda huko. Lakini katika hili jambo ambalo unalizungumza hapa, baada ya kuwa tumeshafanya huo mkutano na akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila halmashauri tunataka itoke na walau kiwanda kimoja, kwa sababu masuala tunayoangalia ni masuala ya ajira na production na vitu vingine. Sikonge pale tunataka tuweke kiwanda pale cha asali. Hapa Nzega hapa tunataka tuweke abatu kubwa ya nyama, kwa sababu ukiweka nyama pale utapata magombe haya yote yaliyoko katika mkoa huu tutayapeleka pale. Sasa hivi tunavyozungumza hapa katika manispaa ya Tabora, tukiongea hivi, ngozi hapa kwetu sisi ya ng'ombe inauzwa shilingi 500. Sio ya sungura, ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe, unaona eh? Kuna bwana mmoja anafanya biashara anaitwa Msingida, nakuja hapa anachukua. Kwa hiyo ukienda katika ile eneo pale unaona ngozi yote inaoza. Na tunajua kuna serikali duniani zinaendeshwa na ngozi. Ukienda Botswana wanafanya vizuri sana wale, unafahamu. Kwa hiyo tumeamua kwamba pale Nzega mji tutakuwa na kiwanda chetu pale cha nyama. Lakini wale wenzake wanaomzunguka Nzega District Council, tutakuwa na ranch kule Bukene ambazo tutakwenda tutachukua magombe haya makubwa na majike makubwa, tutayazalisha. Tutawapa mashudu, tutawapa hei, tutawapa maeneo ya kwenda kuchunga, kupata nyama, kupata maziwa na vitu vingine ili yalishe hiki kiwanda. Majirani zetu walioko katika maeneo yale na wao waweze sasa kuja kusupply, kwa sababu ng'ombe kuwachukua hapa kupeleka mpaka Dar es Salaam kwanza ni gharama kubwa tu, upeleke Pugu na nini. Kwa hiyo tunategemea kwamba pale tutakuwa na kiwanda kitakuwa hapa. Wenzetu hawa walioko chini yao kwa maana ya Igunga, wao tumewaachia watusaidie sana sana katika kilimo cha umwagiliaji cha mpunga, lakini kilimo kinachotegemea mvua pia cha mpunga, lakini wakati huo watutengenezee sasa kiwanda ambacho kitakuwa kinachakata sasa mpunga unyooke hivi kabisa upatikane, alafu tunaandika made in Igunga. Na hilo tumeshazungumza vizuri, tumeshajiwekea mkakati pale na habari inakwenda vizuri. Wenzetu wa Uyui hawa kwa sababu wamezunguka, wako kama bakuli. Ukienda Mhuridede kule utawakuta, ukienda Tura utawakuta, ukirudi huku unawakuta. Wale tumewapa kazi ya kuhakikisha kwamba wanazalisha chakula cha mifugo, wachukue mashudu, wachukue yote haya pumba, watutengenezee hei na vitu vingine, na wana mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba wanatutengenezea chakula kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo watakuwa na kiwanda chao kimoja. Manispaa hapa, kama umewahi kwenda pale EPZA kwa Mheshimiwa Simbakalia pale, tulikwenda pale tukakuta kiwanda kimoja pale cha cherehani tu za kawaida hivi, lakini wanasaidiwa na Wachina, wanatengeneza pale dengrizi zinapelekwa Marekani. Sisi tukaona kwa mazingira ya kwetu ya Kitoronto Toronto hapa, hebu tuone uwezekano na sisi wa kuwa na kiwanda cha namna hiyo. Kwa hiyo wao tumewapa jukumu la kutengeneza hiyo. Urambo wao watashughulika na habari ya tumbaku, kwa maana yake tumbaku inapatikana kwa wingi Urambo na Kaliua, na tumbaku inatoka kwa wingi pia Sikonge. Kwa hiyo wao tumewapa kazi. Lakini wenzetu wa Kaliua na wao tumewakabidhi kazi ya kuona kwamba wawe na mazao yanayotokana na misitu. Lakini wakati huo tumewa challenge, tukawaambia kwamba hebu angalieni mpate uwezekano wa kupata viwanda vidogo vidogo ambavyo vitazalisha mafuta ya alizeti na mafuta ya karanga. Tunafanya vizuri sana kwenye upande wa karanga katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Kwa hiyo haya tumewaachia na nini? Kwa hiyo tutakuwa na kongamano lingine kwenye mwezi wa 6 ambalo litaonyesha direction ambayo tunataka kwenda, mazao yanatokana na viwanda, na ili sasa tuanze kufame na kufine tune haya mawazo yote tulionao haya. Na tumezungumza na wenzetu wa Tanzania Agricultural Bank, tumezungumza nao TIC, tumezungumza nao na wawekezaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa viwanda, kwa kweli ninachoweza kusema, wako watu binafsi wanazalisha maji hapa, kuna watu binafsi hapa mjini wanazalisha maziwa kidogo, sio kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa kweli viwanda ambavyo tunavyo, kwa maana ya kujibu swali lako, Vina sura hiyo niliyozungumza hapa. Lakini sasa hii haina maana kwamba hivi viwanda ninavyokuambia ndio maana yake. Ukienda Igunga utakuta viwanda vingi sana vya kuchakata mpunga pale. Ukienda Urambo tunafunga kabisa na tunafunga katika vifuko. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais alitupa sisi maelekezo kwamba tuhakikishe kwamba tunaanzisha viwanda vidogo vidogo, akavipa tafsiri nzuri. Sasa hivyo ukivihesabu hata 1000 mimi nafika, kwa maana kwamba viko vingi tu, vingine vinatengeneza furniture, vingine vinachakata, vingine vinakoboa, vingine vinakamua mafuta ya alizeti. Sasa hilo nilikuwa nakwambia vile vikubwa vikubwa.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Umegusia zao la tumbaku na pamba. Pamba ndio umesema kwamba Manonga inafanya kazi. Kwenye tumbaku kwa muda mfupi ambao nimekuwa Tabora, nimetembelea maeneo ya kulima. Wamekuwa na malalamiko yao, lakini moja kubwa wanasema kwamba zamani mnada ulikuwa ukifanyika katika magodauni yao vijijini. Lakini baadaye uamuzi ukatoka kwamba yale mazao ya tumbaku yatoke kule vijijini yaje kufanyiwa mnada Tabora. Sasa wanacholalamika wanasema kwamba yale makasha yao ya tumbaku yanapobebwa kutoka vijijini kuja Tabora wanachajiwa gharama za usafiri, na wao wanapotoka kule mashambani kuja Tabora kwenye mnada wanapanda mabasi na kupata chakula, wanasema wanakatwa hayo makato. Lakini tumekuja kuongea na mamlaka zinazohusika, wanasema kwamba hizo ni gharama za anayenunua zao la tumbaku. Sasa upi ni ukweli? Manake hapa isije kawa watu wa vyama vya ushirika wanapiga hapa pesa ya wakulima, huku mnunuzi anasema kwamba tagaramia, lakini huku mkulima anakatwa. Kama mkuu wa mkoa, kipi ni kipi hapa?
Hapa kwanza mimi niseme kwamba kile wanachosema wananchi ni kweli, na wanachosema wananchi ndicho ambacho sisi kama serikali ya mkoa tulikuwa tunakitaka, ndicho ambacho tunakitaka sana. Wewe mchukue mtu yuko Kitunda, ana tumbaku yake kule Kitunda au Kipili, huko ni Sikonge huko nakutajia, unaona eh? Aibebe aje akaingia kwenye mabasi, anapelekwa, alafu na lori limesogea limekuja huko. Yaani kwa maana kwamba wanataka kuwa na central area ambao watakuwa wanafanyia mnada na vitu vingine, wanaileta hapa kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji. Sisi tukasema, sikilizeni bwana, katika hili sisi hatukubaliani na hilo wazo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu central marketing system ziko duniani kote, tunafahamu. Kama unataka kuicreate, unaicreate kule kule. Kama ni Urambo, uifanyie huko huko Urambo. Kama ni Sikonge, unafanyia huko huko Sikonge. Hapa waliokuja na mawazo haya hasa ni GTI, ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuisema hiyo. Wengine wakasema sisi tunazo huko Urambo, nyingine tunazo Sikonge na nini. Ikaenda jambo hili likagain momentum, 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 na kama tunavyozungumza hapa ni kweli kwamba sasa hivi wanawaleta hapa na tumbaku yote inaletwa hapa. Wao wanakwenda kwenye kitu wanakiita economies of scale na vitu vingine vya namna hiyo, kwa maana ya kupunguza gharama na nini, kuangalia wasije wakaibiwa na vitu vingine vya namna hiyo. Likaleta mgogoro mkubwa sana hapa, na kelele zikawa ni kubwa hasa hasa katika mambo ya gharama na vitu vingine. Tukasimama, anayehusika na jambo hili ni Tanzania Tobacco Board. Yeye ndiye anayesimamia mambo hayo yote tunayozungumza hapa. Lakini sisi kama serikali, kazi yetu sisi ni kuweka mazingira wezeshi kuona kwamba wananchi wetu hawapati haya matatizo. Mara ya mwisho tulipozungumza habari hii, tukasema jamani, sisi hatukatai na habari ya Central Marketing System, yani kwamba uwe na mahali pa katikati ambapo unaweza kufanya kazi ile. Kwa hiyo tukasema kwamba kule ambapo kunaonekana ni mbali na hapa manispaa, kwa maana wote wanakuja na magodown yote yako hapa yanayokuja kufanya hilo, watafanyia katika hizo centers ambazo tunazungumza. Kwa hiyo kimsingi tunakubaliana na habari hiyo, lakini sio kwa staili ya kuleta mpaka hapa Tabora. Sasa kilimo hiki tunachokizungumza ni kilimo cha mkataba.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Twende sasa katika hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Mheshimiwa Rais aliagiza wapatiwe vitambulisho vyao, lakini pia wasibugudhiwe katika biashara zao, alimradi wanalipa ile shilingi 20,000 na wanapewa kitambulisho chao. Hali katika eneo la machinga kwa mkoa wa Tabora ikoje? Mmesajili wangapi? Hali zao za kibiashara zikoje? Je, mnazingatia kikamilifu maagizo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli?
Kwanza nikupe takwimu. Mimi nafikiri nikupe kwanza takwimu ndio tutaelewana katika swali hili. Haya maelekezo ni maelekezo alitoa mkuu.
Na uliniona mimi na saini pale, ninakabidhiwa pale, nikachukua viparata. Mara ya kwanza nilipata vitambulisho vipatavyo 25,000. Nilipopokea vitambulisho 25,000 nikaja navyo mpaka hapa. Mimi ninazo halmashauri 8. Tukazungumza tutumie formula gani, wakasema tupige pasu pasu. Yaani kila mmoja achukue kwa, tukapata vitambulisho 1125. Ukizidisha mara 8 utapata vitambulisho 25,000. Tumekwenda tukagawa vile vitambulisho. Tukaanza kuwapatia, wakachukua, kila mtu akachukua nguo yake akaenda zake. Tukaanza kufanya kampeni na kueleza kwamba ni mantiki, ni jambo gani linalokusudiwa kwamba so kwa kweli sisi tulichokiona pale ni kitu kizuri. Kile kitu, yani kile kitu, kwa sababu tunaingia katika mambo ya kisasa sana. Sekta hii ambayo ilikuwa nje tu, mtu anauza mahindi, anauza tikiti, anauza mtego wa panya, anauza sijui tochi, kakaa huko, hata hujui kwamba hao watu wanakwenda kwendaje. Mheshimiwa Rais akasema hivi, mwende mkawapatie vitambulisho, na vitambulisho vile wakipewa, wakishavivaa vile vitambulisho, sasa vile vitawahalalishia biashara zao na hawatabugudhiwa. Na ndicho tulichokifanya. Hatujakaa vizuri, mkuu akatuita tena, nikabandikwa tena vitambulisho vingine 40,000. 40,000 gawanya kwa 8, maana yake kila mmoja akachukua vitambulisho 5,000 kwa maana ya halmashauri zote. Kwa hiyo mimi nikaondoka kila halmashauri nikaipatia vitambulisho vile vya kwanza 3,125 jumlisha na 5,000, kila halmashauri ikachukua vitambulisho 8,125. Na kubwa tulilokuwa tunajaribu kulifanya pale ni kutoa tafsiri kamili ya watu hawa tunaozungumza ni watu wa namna gani, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanabadilika kulingana na biashara inavyokwenda. Kama msimu wa mahindi ya kuchoma umekwisha, atahamia kwenye kitu kingine, atakwenda kwenye mtego, atatoka, atakwenda kule, ataziba pancha na nini. Na hii maainisho na ametajwa na ile orodha imetolewa vizuri ikasema. Kwa tukawasomea wananchi wetu, tukasema silaha kubwa tutakayotumia katika jambo hili ili vitambulisho hivi viweze kutoka ni kwenda kwa wananchi na kuzungumza nao na kuhakikisha kwamba tunawaelimisha. Na ukiangalia katika vyombo vya habari nyewe wenyewe mnatusaidia kupeleka, utaona kwamba tumefanya kazi ya kutoa elimu pale na nini. Sasa hili jambo ni jambo ambalo kidogo nalo kwa vile ni geni, lilikuwa na kukuruka kara zake. Tukiona mtu anakakamana, sisi tunakakamaa kidogo. Kwa hiyo lakini hivi ninavyozungumza hapa, viparata vile vya kwanza wanaviita viparata hapa, sijui kwenye kamusi kama viko, lakini maana yake vitambulisho.
Viparata.
Tumefika hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mimi vitambulisho vyangu vyote nishamaliza, vitambulisho vyote vilivyokabidhiwa na Mheshimiwa Rais, na nimekwenda nimewaambia watu wangu wakacheki mahesabu yao wa reconcile na TRA. Mimi nimetekeleza majukumu yangu, na nawashukuru wananchi wangu na wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi watendaji na viongozi wote walioko katika mkoa wa Tabora kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika jambo hili. Kwa hiyo mimi hapa ninavyozungumza hapa, mimi niko vizuri.
Asante sana mheshimiwa. Twende kidogo tuhame kidogo katika mahojiano haya mazito, twende kwenye mahojiano mepesi. Tanzania nzima mtu akisikia kwamba kamata sukuma ndani, huyo ni Mheshimiwa Mwari. Hii kauli yako hii, hebu waeleze Watanzania. Kamata sukuma ndani, hiyo ni Mwari mahala popote pale, ni trademark, ni brand yako. Hii kitu msukumo gani uliupata na mpaka ukasema kwamba hebu ngoja mimi napofanya kazi, mtu anapokwenda kinyume hakuna msalia mtume, hakuna mashauriano, ni kamata sukuma ndani?
Hapa kuna mambo mawili ambayo yalianzisha jambo hili. Nashukuru kwa la kwanza, wakati wa Mwenge wa Uhuru ule uliopita ule ambao uliwashwa kule Geita alafu kwenda kuzimika kule Tanga. Wakati ule Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kiongozi wetu, akasimama pale akatoa takwimu ambazo ni sahihi kabisa kabisa kabisa. Watu waliza, nikamwambia ngoja kidogo. Sisi hapa tukaonekana kwamba tunaongoza kwa idadi ya watoto ambao wanapata mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Sasa tumekaa pale, ukisikia mkuu anatoa maelekezo yale, wewe unachosema unaona kwamba hivi kweli, na dunia yote inaangalia na picha zinapigwa
kwamba hawa wanaongoza kwa mimba za utotoni.
Alafu watoto waondoka. Tulipokuja kuangalia sasa hicho alichokuwa anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaja tukagundua kwamba no, watoto waliokuwa wameondoka hapa ni 9,004. 9,004. Usiposhangaa nitakushangaa kwa sababu hata kuku akitoroka kwenye banda 9,004 Unashangaa.
unashangaa.
Kwa hiyo alichosema mkuu kilikuwa ni kweli. Sasa tulichofanya tukasema hebu tuitane.
Hivi kweli hii habari kweli ndio hivyo namna hiyo kweli kweli, sisi tunafika mahali tunakubaliana kabisa kwamba hawa watoto wengi namna hii 9,000. Yaani nikauliza kwani wamebaki wengine huko? Wasema wapo. Tulipoanza sasa kazi ile tukasema hivi, hebu tufanye tuende tukasome. Nikaenda nikasoma ile sheria. Ile sheria ikawa inasema hivi, ukimkuta tu mshenga kwa mfano ambaye yani nimekutuma bwana, naomba ukatusaidia bwana, kijana amuoe yule binti. Ile sheria imesema nini kitafanywa kwa huyo mtu. Inasema kabisa, na wale akina shangazi na wale akina mama wadogo na wajomba, washabiki wale inataja wote, hata hao akina imamu na shehe pamoja na wachungaji na wainjilisti waliofunga hiyo ndoa, wadau wote muhimu waliosaidia mpango ule wote,
Wadau wa ndoa za utotoni.
ndoa za utotoni, hao wote wale akina mama wanasukuma masanduku, unajua ndio ile chikichi
Ndio.
wale. Sasa ukija katika mkoa wangu wa Tabora, na namshukuru Mungu sasa hivi tunaelewana, Wanyamwezi wangu hao tunaelewana sana. Unaona, wanajua ukimwambia kitu wanasikiliza, wazee wa Kisukuma wanasikiliza, hao wote niliokutajia wanasikiliza. Nikaenda kasoma ile sheria inaonyesha adhabu yao, na yule fataki mwenyewe ule, yeye fataki mwenyewe ametajwa miaka 30 pale, milioni 5 zimetajwa na hao wengine wote wale. Sasa ukitaka kuwaeleza, unaeleza kwa lugha ambayo unajua itafika haraka. Ndio watu wengine wanashangaa, wanaona nasema namna hiyo, wanafikiri labda mimi mkatili sana na nini. Nilikuwa najaribu kutumia lugha nyepesi ambayo itafika, na nashukuru ikafikisha ujumbe. Nasema hao wote hao ukiwakuta sukuma ndani. Sasa baadaye tukaja kuangalia tukakuta wakaenda ikashrink mpaka 75%. Sasa hao wengine wamekwenda hapa 25%. Wanasema mkuu, hao wengine wanaweza kawa waliondoka na wazazi wao kwa sababu jamii ya kwetu hii ni ya kifugaji na kichungaji na nini, wanaweza kawa wamekwenda nazo. Tukatafuta tafuta, baadaye tukasema hebu tuweke tena sukurubu nyingine, ndio tukaongeza tena kwenye idadi ya watu wa kusukuma ndani, tukasema na jirani. Haiwezekani mtoto anauza samaki wa kukaanga au anauza vitumbua au anauza chai ya rangi au anauza nyama firigisi au anatumikishwa katika shamba pale la tumbako au shamba isijulikana, kwa sababu pia kule ndani kuna na watoto wa kiume, tukakuta wanaona wote utoro yani, na watoto wengi wa kike ambao waliondoka pale walikuwa ni watoto ambao wako darasani wanasoma. Walichofanya ni kujifanya wanahamia Kahama kwa shangazi, unaona, kumbe anakwenda kuolewa bwana. Tukatafuta hapa, mimi nilichofanya ni kuleta maandamano. Tukaandamana. Kama hujawahi kumuona mkuu wa mkoa anaongoza maandamano, kwa sababu maandamano kama anaunga mkono hoja ya serikali ni mazuri tu, hayana maneno. Tukaenda tukafanya namna ndio kule sasa, tukaenda kule tukasema yote, tukampata sukuma ndani. Ni sukuma ndani ilianzia katika ile zoezi. Basi ndio tukasema na jirani sasa naye atatusaidia. Wewe ulisikia ngoma zinapigwa huko nje, ukuuliza hata kwamba ni nani hao, ili ujue nani nao, tukaongeza katika idadi na orodha yetu. Lakini cha pili, Mheshimiwa Rais alikuwa ametuletea fedha hapa kwa ajili ya vituo vya afya na alileta pia kwa ajili ya hospitali, na tulikuwa na bilioni 5.2 zilikuwa zimekuja hapa bana. Nimekwenda nachunguza chunguza kule, naangalia kwenye akaunti, hebu leteni taarifa, nakuta zile hela zimekaa pale hazijatumika pale. Oh, nilipoona namna nikaita mkutano mkubwa sana hapa Tabora hapa. Nilikuwa mkali sana sana sana. Pale ndio dhana ya fekele mbali ilianzia pale. DO fekele mbali, DMO fekele mbali na nini. Kwa hiyo nilikuwa natumia lugha ambayo najua itapeleka ujumbe haraka. Ndio ilikuwa hasa hasa nia yake na kwa hiyo matamshi yale yamekwenda sasa, ndio tunashuka nao jumla jumla, piga bangili. Bangili ni zile pingu. Lakini sasa kama unavyoona na watu wakiheshimu na tunaona baadaye sasa hivi tumefika mahali ndoa zile sasa zimepungua pungua, wanafanya kwa kificho, lakini wananchi wananipelekea message, wanaweza kaniambia njoo huku kuna mtoto na mtoto mwenzake wanaoana wa darasa la 7. Kwa hiyo napeleka askari kule. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana, na ile kampeni ikawa na mafanikio makubwa. Viongozi wa dini wakaingia kati, wananchi wenyewe wakaingia kati, NGOs zikaingia kati, kila mtu akalaani, tukafanya maandamano kaba huku kaba huko kaba huko. Sasa hivi kama wanafanya kwa kificho.
Kwa kificho sana.
Kwa kifupi, Hiyo lugha hiyo ilianzia kwenye matukio.
Asante sana mheshimiwa. Kwa matukio hayo.
Sasa kama ukituangalia huko utakuwa unatuona sasa tunaifanya, yani inafanyika kwa vitendo.
Asante sana mheshimiwa. Mtazamaji wa TBC1, Ni Mheshimiwa Aggrey Mwanri ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Niko naye katika mahojiano ya kipindi cha Tanzania Mpya ambapo tunadurusu historia ya mkoa wa Tabora, lakini tunaangalia pia mkoa huu ni kwa kiasi gani toka serikali ya awamu ya 4 pia awamu ya 5 umeweza sasa kunasuka kutoka katika umaskini mkubwa mara baada ya miradi mikubwa ya miundombinu kukamilika, lakini kubwa zaidi umeweza kusikia brandi ya uongozi wake katika mkoa wa Tabora, Kamata Sukuma Ndani. Lengo ilikuwa ni kupata lugha ambayo Mnyamwezi, mkazi wa mkoa wa Tabora, Mnyaturu au Mtanzania yeyote aliko Tabora apate ujumbe kwa haraka kwamba sheria kama atavunja sheria basi sheria itafanya kazi yake kwa haraka. Huo ni ubunifu, ndugu mtazamaji. Kama ambavyo unavyofahamu, mkuu wa mkoa wa Tabora yeye ndio mwenye mamlaka, amekabidhiwa na Mheshimiwa Rais kuongoza mkoa huu. Kama unakumbuka mwaka 1978 wakati Tanzania inapigana vita na majeshi ya Nduli Idi Amin, baba wa taifa naye alitengeneza brandi ambayo iliwahamasisha Watanzania. Alisema uwezo wa kumpiga Idi Amin tunao, nia ya kumpiga Idi Amin tunayo, na tutamchapa na tutamuondoa katika ardhi ya Tanzania. Kwa unapokuwa kiongozi lazima utengeneze lugha ambayo inahamasisha askari wako, inahamasisha wananchi ili waweze kukufuata na kutekeleza yale ambayo umeyakusudia kwa manufaa yao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, tunakwenda ukingoni mwa kipindi hiki, na kwa haraka haraka tu ningependa kidogo tugusie upande wa elimu, lakini mwisho kabisa uweze kuwapa neno la mwisho watazamaji wa TBC, kwa sababu wewe katika wakuu wa mikoa ya Tanzania ni moja kati ya wakuu wa mikoa ambao kwa hakika watu wanafurahi kukusikiliza, lakini pia watu wanafurahi machachari pia uwezo wako wa kuongoza mkoa wa Tabora. Na kwa hakika mimi ni shahidi, mkoa huu toka umeingia umebadilika kwa namna fulani, na umesema mwenyewe kwamba kwa hakika sasa hapa maendeleo yanaonekana. Elimu, kwa upande wa sekta ya elimu ikoje kwa haraka haraka?
Mimi niseme tu wema na utukufu vikamrudie Mungu mwenyewe.
Amina.
Na tunamshukuru kwa hilo. Na lingine ambalo nimepata ushirikiano mkubwa sana ni swala la mazingira. Katika hiyo Sukuma Ndani nayo mazingira, umeona miti, umeona jinsi tulivyohangaika hapa na tulivyofanya, na tumefanya vizuri. Sasa kuhusu elimu nitakusaidia tu kidogo kwa maana ya kueleza hali ilikuwaje. Wakati nakuja hapa ninasema, na kwa sababu umesema muda umekwisha. Kwenye elimu ya msingi tulikuwa tunakuwa mwisho. Katika hali hiyo iliyoeleza hiyo Sukuma Ndani hiyo elimu kabisa tunaongoza, tunakuwa wa mwisho. Tulipo banana hapa tumebanana, tumekwenda mpaka tukafika namba 12, 12, alafu tukarudi 13. Tukacheza hapo. Fikiria kutoka namba ya mwisho kule, na ukichukua takwimu hizi ni pamoja na kule, kwa sababu elimu inakwenda mpaka ng'ambo ya pili. Tukamaliza hapo. Lakini na secondary school kwa maana O level, nao tulikuwa tunakuwa mwisho mwisho tu kule, mwisho mwisho kule. Leo tunapozungumza matokeo ya mwisho hapa mkoa wa Tabora ulikuwa watatu kutoka mwisho. Kwa sababu ilikuwa sio jambo la mchezo, sio kwamba tunakaa tu unasema tu kwenye majukwaa, ni kwenda huko unapita kabisa katika nyumba za watu na nini. Nenda katika matokeo ya form 6. Mara ya mwisho kabisa tulikuwa 18. Leo tunapozungumza tunafika namba 8. Tumejiwekea malengo makubwa makubwa hapa. Tunataka kila nyumba ya Mnyamwezi katika mkoa wa Tabora itupatie graduate wa chuo kikuu. Watu wanasema unajua bwana hapa sio Kilimanjaro na nini, lakini leo ninapokupa takwimu hizi ukiangalia investment kubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli anaweka katika eneo la elimu, you can be sure kwamba tunatoboa. Kwa hiyo tumefanya, nimekupa tu takwimu kwa sababu ni muda umekwisha na nini, kukuonyesha jinsi ambapo tumehama, tumekwenda na idadi ya watoto wetu wanaokwenda sasa hivi form 5 na form 6 imeongezeka na tumekuwa tunafanya vizuri, lakini wakati huo huo tumekuwa na mpango mkakati. Wakati mwingine unaniona naingia darasani nafundisha mimi mwenyewe, naimba maua mazuri yapendeza, zoom zoom zoom, nuclear we yote ile nafanya. Lakini nataka tu nikupe hizo takwimu kwa kifupi kwa sababu muda umekwisha, kusema kwamba tumepata ushirikiano, walimu wetu wamefanya kazi kubwa sana katika mkoa huu.
Shukrani sana. Ndio. Shukrani.
Na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote kwa pamoja.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji na hususan wakazi wa Tabora.
Mimi ninachoweza kuwaambia wananchi wangu wa mkoa wa Tabora ni kwamba kila siku nimewaambia fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Tukicheza cheza hapa, tusipoangalia, kama hatutapiga hatua kubwa ya kimaendeleo kwenye hii serikali ya awamu ya 5, Tabora tusahau, tusahau. Wakati wa Tabora ni sasa, wakati uliopangwa na Mungu ni sasa. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuandaa wananchi wetu kwa ajili ya kushughulikia uchumi mpana na wao kuwa washiriki badala ya kuwa watazamaji. Lakini kama mtu mwenyewe hatakuwa na internal dynamo, akawa na mshawasha ndani ya moyo wake unaomsukuma aone kwamba anafanya kazi ya namna ile, itakuwa ni kazi bure. Mimi ninachoamini ni kwamba wananchi watakuwa wamepokea sasa maono ya Mheshimiwa Rais.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya 5 chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Mimi naitwa ndugu Shimo Paulo Musa, ni manager wa NSSF mkoa wa Tabora. Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa jemedali Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hasa baada ya kuwa amekuja na maono haya ya kuanzishwa kwa masoko ya dhahabu. Kimsingi sisi kama NSSF na mifuko yote ya hifadhi ya jamii, kuanzishwa kwa masoko haya kumesababisha kuongezeka kwa wateja wanaojiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii na hususan NSSF. NSSF tunahudumia sekta binafsi. Kwa hiyo wachimba migodi wote na wafanyakazi wao tunawaandikisha NSSF. Na kwa maana hiyo michango yao inakuwa inakuja NSSF. Familia zao zinakuwa covered na mambo ya hifadhi ya jamii. Wanaweka pesa zao kwenye hifadhi ya jamii ili baadaye na sasa hivi wafaidike. Kwa sasa hivi kama ni mwanamke ambaye ameandikishwa na NSSF anapata mafao ya uzazi. Lakini pia wateja wetu huwa wanapata mafao ya matibabu. Kwa hiyo afya zao zinakuwa vizuri, wanafanya kazi kwa afya. Na hata tulipokuwa tunatembelea kwenye soko hili la dhahabu mkoa wa Tabora, kwa hususan hapa Nzega, vijana wetu wote wana afya njema kwa sababu wako covered na NSSF. Na kwa maana hiyo kama ulivyosema kwamba palipo na mali, maana yake hata mambo ya hifadhi ya jamii yananeemeka. Na kwa maana hiyo tunawakaribisha na wale ambao watakuwa bado wanakuja kuendelea kuuza dhahabu zao hapa na madini mengine wajiunge na NSSF ili wawe na maisha bora na mazuri kama ambavyo maono ya Rais yanavyoagiza.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Nakushukuru sana Mheshimiwa Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora. Mtazamaji wa TBC1, tunafikia ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya ambapo nilikuwa na mahojiano hapa na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Aggrey Mwanri, na katika machache ambayo ameweza kuyasema, kauli mbiu ya sukamata sukuma ndani ni moja kati ya vitu ambavyo anavitumia katika kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Tabora waweze kukaa katika nafasi zao. Hii inakwenda moja kwa moja katika vigezo ambavyo baba wa taifa alivitumia katika kuhamasisha Watanzania kupigana na nduli Idi Amini, ambapo alikuwa na maneno matatu. Alisema sababu ya kumpiga Amini tunayo, uwezo wa kumpiga Amini tunao, na nia ya kumpiga Amini tunayo, na sasa tunamchapa. Kwa maneno ya Mheshimiwa Aggrey Mwanri, ina maana kwamba sababu ya kupambana na umaskini Tabora anayo, uwezo wa kuondoa umaskini Tabora anao, lakini pia nia ya kuondoa umaskini Tabora na kujenga uchumi shirikishi ambapo kila mtu ataweza kupata kipato kwa kadri ya nafasi yake anayo. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera. Magufuli baba, Magufuli baba, Tumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba,